TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumeweza kujifunza vitu kadhaa kutokana na conference hii, kama ambavyo wawasilishaji presenters walivyokuwa wanawasilisha. Siku ya kwanza walianza na UNCLOS, then ikaja issue ya blue economy pamoja na consequences zake za blue economy. Kwa upande wetu sasa sisi kama taasisi ya elimu, na tutakuwa tumewajibika kwenye maeneo yote matatu ambayo sheria imetupa kwenye training, kwa maana ni kawaida yetu kwamba tumekuwa tukitoa hizo training hasa zinazohusiana na utunzaji wa mazingira, kwa sababu DMI tuna accreditation ya ndani ya nchi ambayo ni NACTE na nje ya nchi ambayo ni MO. Sasa kwa upande wa IMO wana 5 pillars ambazo ni convention zinazohusiana na training ya mabaharia. Moja ya hizo 5 pillars ni MARPOL. MARPOL ni kifupi cha Marine Pollution. Hii ni convention ya mwaka 73 na protocol yake ya mwaka 78. Ina annex 5 ambazo zote kimsingi zinasimamia udhibiti na utunzaji wa mazingira kwenye eneo la bahari kwa meli. Kwa hiyo meli zinapaswa zihakikishe zinatunza mazingira. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunatoa training hiyo ya kuhakikisha kwamba mabaharia wetu wanaokwenda kufanya kazi kwenye meli wanakuwa sehemu ya uwajibikaji ya utunzaji wa mazingira kwa kucomply na MARPOL Convention.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.